I'm Morena Sway.
Mimi ni Morena Sway, karibu ufalme wa milimani Lesotho. Nitawatembeza katika mji huu mzuri Maseru.
Chini ya mlima ya Drakensberg au Maloti upo mji wa Maseru, mji mkuu wa Lesotho, taifa la kifalme linalozungukwa na Afrika Kusini. Hapa ni nyumbani kwa Morena Sway. Ulipata umaarufu mkubwa wa kufuatia kipindi cha runinga, lakini pia aina ya muziki wa kufoka ni maarufu hapa. Twende tukauone mji. Morena yatupeleka maeneo maarufu kitaifa.
This mountain is called
Mlima huu unaitwa Thaba Bosiu. Hapa ndipo tulipopigania nchi yetu. Mfalme wetu alikuwa akipigania nchi yetu na alikuwa akishinda hapo juu.
Staying right there on top.
Miaka 200 iliyopita Mfalme Moshoeshoe aliutetea ufalme wake dhidi ya wakoloni na mataifa jirani akiwa kwenye ngome yake mlimani. Shujaa huyo alifahamika kwa namna alivyokuwa mkarimu kwa maadui walioshindwa. Siku ya Moshoeshoe watu hupanda hadi juu mlimani lililoko kaburi lake kumkumbuka.
Yeah.
Hebitswa Radukilo anaamini hadithi ya Moshoeshoe ingali na umuhimu hata leo.
Yeah.
Our forefathers fought for this country.
Mababu zetu walipigania hii nchi na tunapaswa kukosoa baadhi ya mambo kisiasa na kwingineko. Ndiyo sababu tuliamua tutumie siku hii kuzungumzia kuhusu Moshoeshoe, urithi wake na maridhiano.
Of reconciliation.
Kwenye nyimbo zake mwenyewe, Morena hujiita Mosotho, yaani mwana wa Moshoeshoe kimwili na kiroho. Sawa na yeye, vijana wengi wanavutiwa na hadithi za mfalme, ujasiri na utu aliokuwa nao. Baada ya kuzuru Thaba Bosiu, Morena sasa anatupeleka mlima wa Lion Rock tukutane na rafiki yake.
This is how you always see the Basotho people wearing blankets, you know?
Hivi ndivyo utawaona raia wa Basotho wakifunga mablangeti, maana tunavaa mablangeti. Tutabuni mtindo wa vazi hili hadi kuingia karne ya 21.
Dumela, how you doing, man?
Dumela Ntate. Fine, thank you. How are you?
Kabelo Lichaba Motabeng ni mwanamitindo anayependa kutia nakshi mavazi ya kitamaduni ya Walesotho. Michoro na rangi tofauti huashiria chimbuko muhimu za familia za Basotho. Motabeng hakufurahia mablanketi yakifungwa tu, hivyo aliyashona kama mavazi ya kawaida.
So here we have our traditional,
Kama uonavyo hapa tuna jaketi yetu ya kitamaduni iliyoundwa kutumia blanketi ya Basotho. Hatukutaka kupoteza utambulisho wetu kama vijana, hivyo tulibuni njia za kujumuisha Basotho kwenye maisha yetu ya kila siku, kama kuivaa unapokwenda kazini au popote pale. Lakini kwa vile huwezi kufanya hivyo kila siku, tuliamua kushona majaketi na mitandio inayofanana na Wabasoto na mablanketi.
like when going to work or going anywhere, basically.
Ikiwa na idadi ya zaidi ya watu 330,000, Maseru ndio mji wenye watu wengi zaidi Lesotho. Mji huu una milima ya kupendeza kwa watu kuvinjari. Morena hupenda sana kilele ambacho anaweza kutazama nyumba ya mamake alikokulia.
I get to miss this place so much.
Huwa ninatamani mahali hapa sana. Kila nikiwa nje ya nchi huwa natamani nirudi hapa. Ni kama mahali pa kujituliza na kupata nguvu tena. Ina maana kubwa kwangu.
So it means a lot to me, this place.
Jua linapozama, Morena anatualika klabu ya starehe. Japo huwa anazuru mara kwa mara Afrika Kusini na Botswana, hajapata mahali panapomridhisha kama hapa. Klabu yenyewe ipo bondeni kwa sababu hupaswi kunywa pombe kisha upande milima, ikiwemo mjini Maseru.
I'd like to invite and encourage young people all over the world.
Ninawaalika na kuwahimiza vijana ulimwenguni kote kutembelea ufalme na milima yetu, nchi yetu ya kupendeza. Tuna upendo, umoja na upekee. Utafurahia utakapofika.
Yeah, and you're gonna see me when you come. Chee.